Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni moja ya mafumbo tunayoadhimisha katika Kanisa Katoliki, kwamba katika Utatu huu Mtakatifu tunakumbusha kwamba Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaishi katika umoja. Na hivyo kama mafumbo ambayo tunaadhimisha katika kanisa, kila tendo tunalofanya, sakramenti tunazoadhimisha, sala zetu tunaanza kwa ishara Baba, kwa ishara ya msalaba ambayo tunataja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini lililo kubwa zaidi katika maisha yetu ni kumwelewa kwamba huyu Mungu ambaye yupo katika nafsi tatu ni Mungu wa namna gani kwetu. Mara nyingi kama tutakavyosikia katika maandiko matakatifu, tunayo mifano mingi kwamba watu walikuwa na miungu mingi, watu walikuwa na abudu vitu vingine tofauti na huyu Mungu wa kweli. Lakini kama tutakavyosikia katika somo la kwanza, Musa anawakumbusha Waisraeli kwamba hakuna Mungu ambaye anafanana na Mungu ambaye amewatoa Israeli kule Misri, ambaye ameliongoza taifa hilo. Kwa hivyo kwao walikuwa Mungu wa pekee, na hivyo wanapaswa kumtofautisha na miungu mingine ambayo mataifa mengine inamwabudu, na yeye ndiye Mungu wa kweli. Na hivyo katika maisha yetu na sisi tuweze kuongozwa na hilo, kumtambua Mungu wa kweli katika maisha yetu na kumfuata kikamilifu siku zote.